E bwana, tena huku taarifa nyingine tumeipokea sasa hivi kutoka katika ukurasa wa askofu mashuhuri anayefahamika kama Emmanuel Bandikile Mwamakula, ambaye ni mwanaharakati wa mambo ya siasa za upinzani na haki za binadamu. Ukurasa huu unaonyesha video ya kuwa Tundu Lissu pamoja na makamanda wengine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameachiwa huru kabisa na wako uraiani. Na taarifa hii ambayo haijafafanua kwa kina inaeleza kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa katika picha ya pamoja baada ya kutoka polisi Arusha. Sisi askofu tunawashukuru wote mliopaza sauti. Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Askofu Emmanuel Bandikile Mwamakula, Dar es Salaam, tarehe 10 Septemba 2023 saa 2 na dakika 21 usiku. Bwana, imepostiwa muda huu huu, ni ya moto kabisa kwenye araundi saa 2 hivi, lakini saa hizi ni saa 3 za usiku. E bwana, tuone hii video ya moja kwa moja ya Tundu Lissu na wenzake wakiwa hapo polisi Arusha, washatoka.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. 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 Yes. Yeah.
Tuko imara bana.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Tuko imara bana.
Kama ulivyoona hapa ni kiza kinene, ni usiku, lakini inaonyesha kuwa Tundu Lissu ameachiwa huru kwa mujibu wa taarifa hii, jinsi ambavyo inaweza ikatafsirika. E bwana, kama ulivyoona hapa kuna makamanda wengi, lakini kwa pembeni kidogo utamwona hapa,
Yeah. Yes. Yeah.
kwa pembeni kidogo utamwona hapa kaka yake Tundu Lissu, huyu hapa alionekana sana kipindi Tundu Lissu amepigwa risasi. Ikumbuke kwamba kuna sekeseke limetokea siku ya leo kufuatia kukamatwa kwa Tundu Lissu na wenzake huko Karatu Arusha, kufuatia kile kilichodaiwa na jeshi la polisi kwamba wamezuia jeshi la polisi kutimiza wajibu wao wa majukumu yao kisheria, lakini vile vile wamefanya mkusanyiko kinyume cha sheria za nchi, e bwana, bila vibali. Lakini zimetembea video nyingi mitandaoni zikionyesha na zikieleza kuwa Tundu Lissu alikuwa anafunga barabara kwa kulazimisha kwenda Ngorongoro, kitu ambacho yeye mwenyewe alilalamikia kuwa e bwana, wamenyimwa ruhusa hiyo kwa uonevu kabisa.
Sio kosa kuzuia watu. Leteni simu zetu. Kama ni kosa, mnanyang'anya watu simu. Mnasema kwa barabarani ni kosa, wakati nyinyi ndio mmezuia barabara.
Msikilizeni makamu, msikilizeni makamu. Oya, msikilizeni makamu.
Ngoja tumsikilize
Mwachie makamu.
Tunakaa hapa.
Sasa busara ni ipi? Busara ni ipi?
Wewe ni busara kufunga barabara? Sisi na wewe nani amefunga barabara? Iteni watu kutoka Karatu. Mobilize mass. Iteni watu. Iteni mobilize mass kutoka Karatu.
Tunaujua.
Iteni watu kutoka Karatu.
Tumekiomba tutakutafuta.
Watu washuke
Wewe unatusimamishaje hapa? Wewe unatusimamishaje hapa?
Kibali natafuta hapa barabarani.
Sikiliza, OCD ndio anatoa vibali.
Natafuta barabarani.
OCD ndio anatoa vibali. OCD ndio anatoa vibali. OCD ndio anatoa vibali. Nakwambia vibali vinatolewa na OCD. Go to hell.
Tunaenda kudai getini.
Wewe unaomba kibali hapa. Hapa ni
Yaani leo nawaambiaje? Jamani tusipinge. Yaani tukae. Tukae chini hapa.
Juu ya wananchi wa Ngorongoro. Watu na atasema tu kwa sababu hana pa kujificha. Hana pa kujificha. Hii fukuza fukuza ya wananchi ni ya kwake moja kwa moja, ya kwake ya mdomoni mwake moja kwa moja. Itabidi ajieleze na aieleze dunia.
Na dunia itabidi iamue inataka kuendelea kukalia kimya ukiukaji wa haki za binadamu kwa sababu huyu anajua kutabasamu kuliko Magufuli. Maanake inaelekea matendo yao hayatofautiani. Itabidi dunia iamue kama itaendelea kumnyamazia kwa sababu anajua kutabasamu kuliko Magufuli au la. Swali lako lilikuwa nini kaka?
Uliza kwamba kuna mkakati huu wanakuwa wananchi wakiona silaha, wakiona mabomu wanaingia hofu, vitisho ya.
Vitisho. Serikali yoyote inayoanza kujibu hoja za kisiasa, hoja za wananchi kwa mabomu ni serikali ambayo imeshindwa. Imeshashindwa, lililobaki ni anguko tu. Kwa kilichobaki ni anguko tu. Ukianza kutumia mabavu na silaha kunyamazisha hoja, maana yake ni kwamba umebakia na nani, lililobaki ni anguko. Hawa marais wanaotumia nguvu za kijeshi wanatakiwa wajifunze kwa yanayoendelea Afrika Magharibi sasa hivi. Kuna rais amepinduliwa wiki iliyopita na wanajeshi wale wale aliokuwa anawatumia kukandamiza raia. Kuna mwingine kapinduliwa takriban miezi miwili iliyopita Niger, na wanajeshi wale wale aliokuwa anawategemea kuendelea kukaa madarakani. Rais Mali kapinduliwa na wanajeshi wale wale aliokuwa anawategemea wamlinde alipoondoa vipindi vya nini kizuizi cha kuendelea kuwa rais. Kwa hiyo kutegemea nguvu za kijeshi kubaki madarakani, kuzima hoja za umma kwa majeshi, kunapelekea majeshi hayo hayo siku yakikugeuka huna pa kwenda. Sasa huyu mama kama hiyo ndio alikofikia, afahamu hiyo tu kwamba hawa wanajeshi kama wao ndio wanaomweka madarakani, itafika hatua kama alivyofanya Idi Amin. Maana Obote alimtumia Idi Amin kutawala. Baadaye Idi Amin akasema kama mimi ndio namwezesha kutawala, kwa nini mimi nisiwe mtawala? Kwa hiyo anatakiwa achukue tahadhari ya kihistoria.